Nyumba imekosekana.
Nyumba imekosekana, lawyer hajapatikana.
Okay, lawyer amekosekana. Nyingine?
Oh, tungeomba jamaa mwende huko nyumbani mkajitahidi sana, mje dola 20,000.
Yaani waliombwa familia
Tuletee dola 20,000 Cash.
cash.
Labda ijaenea 20,000, msifike hapa, mfike na dola 20,000 mje kumaliza kesi ya mtoto wenu.
Habari yako bro?
Salama salama.
Mzima?
Mambo ni aje?
Ah, mambo hapo vizuri, sijui wewe.
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Kama kawa.
Okay. Kabla ya yote ningependelea wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu waweze kukufahamu. Unaitwa nani?
Naitwa Aqua Doto.
Aqua?
Doto.
Basi angalia watazamaji wetu.
Naitwa Aqua Doto.
Anaitwa Aqua Doto.
Yeah.
Sawa? Hapa tuko na Aqua Doto na mimi naitwa Nicholas OG from Bowling Green, Kentucky. Hapa tupo sehemu gani?
Iowa, Des Moines.
Hapa tupo Iowa Des Moines.
Yeah.
Asante sana. Baada ya kuja kuambia kwamba tupo Iowa Des Moines, basi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, elewa kitu kimoja ambacho naenda kukiongea. Sawa?
Yep.
Hapa tupo Iowa Des Moines. Naenda kukusogezea moja kati ya interview nzuri sana ambazo utakazoenda kuzipenda. Okay, leo tunakuja kufuatilia historia ambayo iliweza kuja kukaa kwenye vichwa vya watu, ni kuhusiana na taarifa aloweza kuitoa kijana fulani anayepatikana hapa Iowa City. Iowa Des Moines hapa Iowa Des Moines hapa.
Yeah.
Yeah. Sasa kutokana na hiyo taarifa Iowa, ndio maana nimeamua kuja hapa ili niweze kuja kupata ukweli, sawa? Okay, moja kati ya taarifa ambazo unapendelea kuja kuzipata kutoka kwako, taarifa ya kijana fulani anayepatikana hapa. Sijui kwanza unamfahamu kijana anaitwa Chwichwi?
Ndio, namfahamu sana.
Okay, Chwichwi hadi kufika leo hii unafahamu taarifa gani kutoka kwake?
Taarifa ambayo nafahamu ni nyingi sana kwa sababu Chwichwi ni mtu ambaye ni maarufu sana hapa nyumbani kwetu na ni mmojawapo wa waigizaji wa hapa kwetu. Kuanzia makambini mpaka hapa nyumbani.
Okay.
Ni mwigizaji mkubwa sana na ni mtu ambaye anatoa taarifa ambazo zipo sahihi ama hazipo sahihi. Yep.
Kwa hivyo ukipenda kuulizwa umaarufu wa Chwichwi unatokana na nini, utatutajia vitu vitatu ambavyo vinasababisha umaarufu wake ukaenda sana.
Yeah, Chwichwi ni director.
Okay.
Kwanza ni director, alafu ni mtu ambaye anapenda kujihusisha mambo ya TikTok, Social media.
Social media.
Ni mtu ambaye ni mcheshi, anachekesha sasa vizuri sana.
Vizuri sana. Okay, tukiachilia mbali na hilo, sasa na mimi moja kati ya taarifa iloweza kunitoa nyumbani Bowling Green, Kentucky, sawa, na kuja kunifikisha hapa ni sehemu ambapo nimeweza kutembea masaa ya kutosha kama unavyojua pana umbali wa kutosha sana. Nimeamua kuja kufuata ukweli na uhakika kwa sababu moja kati ya hali ambayo nimewazoeza watazamaji wangu wa BG Online TV ni kwa kufikishia taarifa ambayo ina ukweli, au sio?
Ndio.
Kuna taarifa ambayo Chwichwi alisikika akiweza kuitoa mtandaoni kwenye mtandao wa TikTok. Chwichwi aligundulika akisema kwamba ameweza kupigia polisi simu. Na simu aliweza kupigiwa polisi ni baada yeye kupigiwa simu na bimdada ambaye hadi leo hii hajafahamika jina lake ni nani.
Ndio.
Alisadikika akisema kwamba alipigiwa simu na bimdada fulani, baada ya bimdada akamwambia kwamba mimi nipo hotelini na huku ni kama vile naelekea kwenye harakati za kubakwa. Kwa hivyo ningeomba msaada. Kwa hivyo Chwichwi aliweza kufika kwenye sehemu ya tukio na baada ya kufika pale aliweza kuipigia polisi simu. Na kweli kwenye video zetu zinaonyesha gari za sheriff ndizo ziliweza kufika pale, zipo mbili.
Yep.
Sawa?
Yep.
Na taarifa hiyo Chwichwi baada ya kuweza kupigia polisi aliweza kurekodi na kuweza kupanda kwenye mitandao ya kijamii akionyesha video na sauti pia.
Yeah.
Sawa? Kwa hivyo ningependelea tu discuss kuhusiana na taarifa hii hapa. Ina ukweli gani hapa kwenu Des Moines, Iowa?
Ya, nafikiri sote tuliona video hizo.
Ndio.
Kama gisi ndugu yetu Chwichwi alivyo taarifu watu kama vile Wabondo hapa kwetu Des Moines. Hiyo ni kweli, jamaa alitoa taarifa hiyo. Mimi binafsi nilikuwa sijui kama ni dada yake ama ni nani yake. Maana nilijua Chwichwi ametoa taarifa kama vile kutaarifu Wabondo. Sasa sijui aliyepata taarifa ni nani ama nani. Nitaongea kama vile alivyotoa taarifa na kuwapa Wabondo. Ndivyo na mimi nitakaotoa taarifa kama vile nini mtu ambaye niliona taarifa ya Chwichwi na nitafakari gisi ilivyo na inavyoenda. Yeah.
Vizuri sana. Asante ndugu mfuatiliaji wetu wa BG Online TV.
Ndio maana ya sisi kukuambia kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuletea ukweli na uhakika wa taarifa. Hatupo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa ambazo hatujazichakachua, hatujazihariri. Na hapa tupo kwenye sehemu ya tukio. Nicholas OG mpambanaji ndo mimi, au sio? Okay, sasa Chwichwi taarifa hili aliweza kuitoa. Hivi haraka haraka yule bimdada ambaye aliweza kushikiliwa na huyo kijana pale hotelini ni nani yake na Chwichwi yani?
Ya kwanza kwenye taarifa ya Chwichwi hatujamwona bimdada. Tumemwona tu kijana.
Yeah,
maana amemposti kijana, hajamposti bimdada.
Okay.
Sababu kijana aliyemposti mimi binafsi kwamba ni ndugu yangu kama vile ni shemeji yangu.
Ndio.
Na baada ya kuona ile taarifa ya Chwichwi nilikuwa na mshtuko fulani. Shemeji ameshikwa leo. Moja mbili, nikawa na mshtuko fulani ambao nimeupata. Kwa hiyo nisema kwamba Chwichwi hajamposti bimdada, angekuwa amemposti bidada tungejua kama ndo fulani huyu hapa, tungemjua kama sio Wabondo, tungemjua, lakini hatujamjua bimdada ni nani. Ndo shida iliyokuwepo.
Okay, ila taarifa iliyosemekana kutoka kwa Chwichwi ni kwamba aliweza kupigiwa simu na bimdada huyo na Chwichwi aliweza kufika sehemu ya tukio, baadaye akapigia polisi simu. Huyo bimdada unahisi kuna undugu wowote alionao yeye na Chwichwi?
Mimi binafsi ningeomba niulize swali, endapo Chwichwi angekuwa hapa kama ndugu yangu Chwichwi, ningemuuliza swali mpaka apigiwe simu na bimdada huyo ni nani yake, kwa sababu mtu mpaka ampigie mtu simu maana labda ni ndugu yake anamuelewa, anamjua au hajamjua, kwa sababu mtu ambaye huwezi ukamjua huwezi ukampigia simu ewa, hivi niko sehemu fulani nimefuata hapa tatizo kama 1 2 3, na kama alimpigia simu dada huyo ina maana labda amemjua Chwichwi ni nani yake. Je, unaona hapo ndio tunataka tuulize kama Chwichwi huyo dada ambaye alimpigia simu ni nani yake?
Okay.
Yeah.
Basi wacha tuliongelee hili ambalo Chwichwi aliweza kuliongelea sana, kwa sababu Chwichwi aliongelea sana upande wa mtoto wa kiume na akaja kusahau sana upande wa mtoto wa kike. Tuongelee lile ambalo Chwichwi aliweza kuliongelea, maisha ya huyu kijana. Huyu kijana wewe unamfahamu vizuri ambaye aliweza kushikiliwa pale na jeshi la polisi?
Mimi namfahamu vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Unamfahamu kama nani?
Ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi shemeji yako unasadiki unahisi ya kwamba anaweza akawa na umri wa miaka mingapi?
18.
Miaka 18.
Ama 17 hivi, labda sijakosea, la 18 au 17. Mimi namjua yani zaidi sana namjua.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Hivi shemeji yako ameshawahi kuoa?
Bado.
Ameshawahi kuzaa?
Bado.
Ameshawahi kupata taarifa kutoka kwa shemeji yako kwamba nina mchumba?
Yeah, nishawahi kupata taarifa yake.
Kweli eh?
Kwamba aliniambia kwamba eti shemeji mimi nina mchumba lakini sijajua ni nani ama nani.
Okay.
Aliniambiaga hivyo nina mchumba.
Okay.
Yep.
Vizuri sana. Shemeji yako ni mkaaji wa jimbo gani, za state gani?
Anaishi Kentucky.
Kentucky.
Yep.
Okay. Hapa Iowa Des Moines, shemeji yako waga na mazoea ya kufika fika?
Nisema kwamba shemeji yangu alikuwa hana mazoea ya hapa. Na baada ya miezi kadhaa iliyopita ndo nikamwona shemeji yangu anafika hapa Iowa, nikamwona tukakumbatana naye, tukaonana naye. Baada ya hapo mara ya pili tena ndo hii hapa ambayo nimemwona shemeji yangu amefika kwa mara nyingine tena na kufikia hatua kufungwa. Yeah.
Alivyofika kwa
Hana mazoea sana kufika fika hapa.
Ila alivyofika kwa mara ya kwanza aliweza kuja kukwambia nia na mazumuni ya yeye kufika?
Hapana, shemeji yangu alifika hapa hajaniambia nini mazumuni kwa sababu ni mtu ambaye alifika, nilikuwa nipo kazini, tukaonana, tukakaa naye vizuri sana, tukaongea naye, lakini hatukuongea masuala ya 1 2 3. Tulikuwa tunapiga tu stories za hapa na pale za kule nyumbani kwetu, nini alivyokuwa toka mtoto mpaka muda huu. Lakini sio ati shemeji nimefuata haya haya haya, hajaniambia kitu kama hicho. Tuseme ukweli, niseme tu ukweli.
Vizuri.
Yeah.
Shemeji yako jina lake kamili anaitwa nani?
Ekose.
Okay.
Ekose Lusalango.
Ekose Lusalango ni Mbembe?
Ni Mbembe.
Kweli eh? Baba yake na mama yake bado wote wapo hai?
Wote wapo hai. Tena wapo hai kabisa. Yeah.
Shemeji yako ni mtoto wangapi kwenye familia, watu wangapi?
Nafikiri kama sijakosea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani niliwaoea mimi. Yani kama vile upande wa mke wangu. Kama mke wangu mimi, yani babake na Ekose ni mjomba wake.
Okay.
Ni kama sijakosea, Ekose ni mtoto wa kwanza wa mjomba wangu.
Yaani ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mjomba wake na mke wake.
Kama sijakosea.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Oya, kumbe Ekose ni first born kama hatujakosea. Ekose ni first born. Hivi moja kati ya sifa za shemeji yako, shemeji yako alishawahi kushikwa wizi?
Ya, nisema kwamba mimi shemeji yangu ni mtoto sana. Mimi namjua na toka nilivyoanza kuishi na yeye pale kambini kwetu mpaka huku.
Sijawahi kusikia sifa yake ya wizi, bali tu niliwahi kusikia sifa zake kwamba ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtundu. Moja kama ya vitu kama hivyo alikuwa akijihusisha, kwa sababu ni mtundu, anajua jinsi gani ya kuishi na watu, anajua jinsi gani ya kusema kwamba eti naweza nikatoka hapa ndio nyumbani kwa mtu nikacheshe mtu, nifike nyumbani kwetu moja mbili tatu kama mambo kama na hayo. Lakini sema eti kuwa na mambo ya wizi sijawahi kumsikia kwamba ameshaiba ama hajaiba, maana sijawahi kumsikia kutoka nizaliwe, sijawahi kusikia. Na hiyo tabia anaga nayo kabisa.
Kweli eh?
Yeah.
Vizuri sana. Hapa tunaongea na shemeji mtu, au sio? Naitwa Nicholas Uji.
Mimi shemeji yangu kabisa.
Naitwa Nicholas Uji mpambanaji. Ya, na kukumbusha kwamba nyuma kamera yetu pale amesimama Dogo Mutambala.
Tambala ya.
Mutambala ndo ambaye amesimama pale. Anakuambia kwamba nipo makini na kipindi hichi hadi kiwafikie watazamaji vizuri sana, au sio? Okay. Umetuambia kwamba ni mcheshi, ni mtundu nini, lakini katika utundu wake wote alishagawahi kufanya utundu wa kwenda kuvamia familia ya watu kama vile masuala ya utapeli?
Oh, mimi binafsi kama nilivyomuona na toka kipindi kile bado naishi naye pale kambini mpaka huku Marekani, sababu kuwa siwezi nikasema vingi sana kuhusu yeye kwa sababu ni mtu ambaye yupo yeye na mimi tuko tofauti.
Okay.
Ya, mimi sijawahi kusikia siku moja amevamia nyumba ya mtu, amevamia kitu cha mtu, lakini alikuwa tu ni mtu ambaye ni mcheshi kwa watoto wenzake, kwa sababu kipindi kile bado tunaishi naye alikuwa bado mtoto sana. Na tunapofika Marekani nimeshamuona ni mtu ameshakuwa. Sijui huko Marekani yukoje, lakini maana yupo state tofauti na mimi.
Okay.
Mimi nipo Iowa, yupo Kentucky. Lakini kule kambini kwetu Nyarugusu nimeona kama vile alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ucheshi kwa watu.
Okay.
Ya, so kwa ati amevamia vya watu sijawahi kumsikia kitu kama hicho. Hapana.
Okay.
Ya.
Vizuri sana. Oya, ni kwamba ana sifa mojawapo nzuri sana. Ya, ndugu Ekose ana sifa mojawapo nzuri sana. Umetuambia kwamba shemeji yako hana hizo sifa mbaya nini, si ndio hivyo?
Kwa kweli sifa hizo sijawahi kuzikariri na sijawahi kuzisikia.
Okay.
Ya.
Vizuri sana. Sasa tunaenda sasa kuulizia hili hapa kwa sababu tunapendelea kuuliza haya maswali ili mtazamaji wetu na jamii yetu inayotutizama, jamii mbalimbali zinazotutizama, ikiwemo jamii kubwa sana ambayo imeweza kuja kukumbwa na janga hili, ni jamii ya kabila la Wabembe.
Ndiyo.
Sawa? Okay. Taarifa ya kumwambia mtu mwingine, aweza una uwezo leo hii wa kumwambia mtu mwingine ya kwamba Ekose aliweza kumlazimisha mtoto wa kike, sawa? Kwa sababu inasemekana kwamba shemeji yako alimlazimisha mtoto wa kike kuingia hotelini. Kwa maisha ya hapa Marekani, aidha tofauti na hapa Marekani, tukirudi huko tulikokuwepo, kuna uwezekano wa mtu kumuingiza mtu hotelini kwa lazima?
Ndiyo, nafikiri ndugu mtazamaji na mtangazaji, mimi kuna swala nataka niliongee wazi. Kwa sababu nini? Sisi ni watu ambao ni wakubwa na tumeshaona vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa sababu mtu mpaka afikie hatua ya kuingia hotelini ametoka wapi?
Okay.
Manyumbani kwao. Je, hivi nikitaka kujiuliza kitu kimoja, mpaka mtu atoke nyumbani kwao aende hotelini afu ndo alazimishwe kuingia hotelini. Ina maana pale alipotoka nyumbani kwao labda ana kitu ambacho yeye alikifikiria pale, nitoke hapa niende na mtu hotelini, ndo baada ya kufika pale hotelini ndo afanye nini, aweze kugoma. Lakini sijajua alipotoka nyumbani kwao kule alipomchukua mpaka aende hotelini alifanyeje, maana sijaongea naye kuhusu mambo kama hayo. Kwa hiyo hicho kitu mimi siwezi nikafikiria labda kuna mtu anaweza katoka nyumbani kwao kwenda hotelini aweze akafika hotelini ndo aweze kugoma, kwa sababu alikotoka nyumbani hajagoma, aenda gomea hotelini. Sijajua kitu kama hicho.
Okay, ila tukinukuu taarifa inasemekana kwamba bimdada aliweza kutoka nyumbani kwao akiwa na uhakika ya kwamba anayeongea naye kwenye simu ni mwanamke mwenzie.
Ndio.
Sawa? Na mahusiano hayo ya wanawake kwa wanawake, kwa sababu hivi ndo lugha kamili tunaenda kunyoosha Kiswahili watazamaji. Mahusiano hayo ya jinsia mbili zilizo sawa, ina maana kwamba mahusiano ya wanawake kwa wanawake ndiyo yaliyokuwa yanafanyika kwa huyu bimdada huyu ambaye aliweza kushikiliwa na shemeji yako. Alitoka nyumbani kwao akijulikana ya kwamba anaenda kuonana na mwanamke mwenzie.
Mwanamke mwenzake. Okay.
Na mahusiano hayo ya jinsia moja yalikuwa takriban hata miezi 6, miezi 8 hivi kama inavyosemekana kwenye taarifa. Walikuwa wameshakuwa kwenye maongezi hayo na mwanamke mwenzie. Sawa? Sasa baada ya kufika pale kwenye gari akaja kukuta sio mwanamke. Baada ya kuweza kufungua gari akaenda kukuta pale pana mwanaume ambaye ni shemeji yako. Sasa swali inakuja, shemeji yako inaelezekana kwamba alimlazimisha kwanza kuingia kwenye gari. Unakubaliana na hilo?
Mimi siwezi nikakubaliana nayo kwa sababu zipo.
Mwanamke anakuja kwamba eti naenda kuongea na mwanamke mwenzangu ametoka state kuja hapa nyumbani kwetu kuja kuniona. Na baada ya kutoka nyumbani kwetu kama vile ndani mwetu, kwa sababu ni unajua Marekani ni mtu si unaweza kwenye maapartment nini mambo mengi, na umetoka kwenye apartment yenu unashuka chini, unafika kwenye gari unaingia, unafika kukuta hivi ni mtu mwanaume. Kwanza lazima ujiulize, ninaongea naye ni mwanamke, lakini alikuta mwanaume ndio yupo kwenye gari. Kisa kile ambacho alifikiria mpaka apande kwenye gari na waende hotelini ni kipi? Ina maana kitu kama na hicho hakiwezi kikawezekana siku moja. Kwa sababu nini? Mtu ambaye anaongea naye yeye ni mwanamke na anakuta kwenye gari kuko mwanaume. Uwezo ukalazimishwa kuingia kwenye gari, unajua kama huyu hapa ambaye anaongea naye mimi ni mwanamke. Je, nimekuta mwanaume ndio yuko kwenye gari, kwa nini niingie kwenye gari hili?
Okay.
Yeah.
Hilo ni swali mojawapo ambalo mtatusaidia kidogo kulijibu hapa.
Ni swali tu nataka niulize tu, nataka niulize watu kwa sababu nini? Nimetoka nyumbani kwetu mimi, najua kwamba ninaongea na rafiki yangu mimi wa kike. Alafu nimeenda kwenye gari ambayo nimeambiwa ni gari fulani, niko hapa kwenye gari fulani kama nilivyosikia interview ya ndugu yetu.
Ndio.
Ndio nimesikia vizuri tu. Nimesikia vizuri. Sasa nimefika kwenye gari, nimeangalia kwenye gari, nimefungua mlango ni mwanaume. Hivi kweli naweza nikaingia kwenye gari hilo? Jibu hapana. Naweza nikatoka na nitafute gari nyingine ambayo ni ya mwanamke ambaye ameniita. Sasa nimekuta mwanaume ndio yuko humo. Wewe ndio umeniita. Jibu ni mimi hata hapana, nimeitwa na mwanamke. Siwezi nikaingia kwenye gari lile pale. Ina maana hicho kitu kiko
Okay.
Wanasemaga point interrogation wa Faransa.
Vice versa hii. Okay, vizuri sana. Okay, tunaenda kuuliza swali lingine. Hivi tokea tukio hilo liweze kutokea, familia ya mtoto wa kike ambaye aliweza kushikiliwa pale ndani na mtoto wa kiume ambaye leo hii tayari ameshafungwa tayari, kwa sababu tayari hadi picha zimeshaweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii.
Oh. Yeah.
Kama tunavyozoea serikali ya Marekani pale wanapoweza kumshikilia mtu, basi na taarifa zote uwaga wanaziweka hewani ili ndugu na jamaa waweze kuona, pengine walikuwa hawana taarifa.
Inatoka hewa.
Sawa? Hivi familia hizo mbili zimeshakutanana kwa ajili ya kuweza kuongea kwa ajili ya hilo tatizo?
Oh, mimi binafsi niseme kwamba mimi ni upande wa kike. Mimi mke wangu ndo kaka ndo dada yake na Ekosi.
Nikose. Okay.
Na maana mimi nimeoa ujombani. Niseme kwamba sijajua kama familia mbili, upande wa mjomba wangu babake Nekose na upande wa kwao na mwanamke kama wameshakutana. Lakini mimi binafsi nina uhakika kwamba familia ya kwao na ndugu yangu Ekose nishaiona live wakiwa nipo nao live hivi.
Okay.
Na sijajua kama walikutana ama hawajakutana.
Okay.
Yeah.
Na Ekose hapa alipoweza kuja kufanya tukio kama na hilo na kuja kufungwa hapa, sawa?
Yeah.
Hapa Iowa Des Moines. Sawa? Hapa Iowa Des Moines. Familia ya Ekose inaishi Kentucky kama inavyoelezwa. Wazazi wake na Ekose baada ya taarifa hiyo wao kuipata, wameshachukua hatua ya kutoka Kentucky kuja hapa Des Moines.
Oh, nasema kwamba taarifa kama hiyo ilivyofika kule Kentucky kwa baba yake na Ekose na mama yake, ni watu ambao walipata mshtuko.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Okay.
Ni mtu ambaye amekuja huku Iowa kuja kuiona familia kama nyingine. Mimi binafsi ni shemeji yake, niko hapa, sina wasiwasi. Kwa sababu ninajua kwamba eti huyu mtu shemeji yangu yuko hapa na baadhi ya ndugu wako hapa Iowa Des Moines. Alipofika hapa alikaa vizuri bila shida yoyote ile. Na baada ya tukio hilo, sisi kama vile familia ambayo ni mimi upande wa mimi wa kike kama vile shemeji yake, hatukujua kinachoendelea upande wa juu. Sasa ikafikia kwamba tumefikia hatua kusikia kwamba eti Ekose ameshikwa, na baada ya familia kule kujua, familia yake babake na mama yake walipata mshtuko na wakafanya nini? Wakachukua nafasi ya kupata nafasi ya kuja huku kwetu Iowa kuja kufuatilia aliposhikwa mtoto wao Ekose. Walifika hapa pale, jana tulikuwa nao.
Jana ijana.
Jana tulikuwa nao.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Leo tupo Jumamosi.
Yeah.
Jana Ijumaa ndo walikuwepo.
Tulikuwa nao. Kama ni makazi kule waliyaacha kwa sababu ya mtoto wao.
Okay. Lengo na mazumuni walikuambia walikuwa wamefuata kitu gani?
Oh, lengo la mazumuni ni kwamba walikuwa wamefuata mtoto wao kwa sababu ni unajua mtoto wa kiume na sisi kama Wabondo tukisikia mtoto kama mtoto amefikia hatua kufungwa ni kitu ambacho kinasababisha sisi mioyo yetu kufanya nini? Kuhuzunika. Na wanasemaga mkibembe mbembe na ngena. Ya kile kitu mbembe na ngena ni kitu ambacho tunabidi sisi Wabembe tukijue kwamba mbembe na ngena, na kama hauna huruma na mtoto wako huwezi kuwa na huruma hata kwa mtu mwingine.
Okay.
Na familia baada ya kusikia taarifa kama hiyo walifikia hatua kufanya nini? Twende kuangalia kwenye kumefungwa mtoto wetu. Walifika hapa, waliongea na familia ambao walikuta hapa na wakaenda mpaka kituoni wakaelezwa walioelezwa, mpaka sasa hivi yapo kwenye vichwa vyetu sisi.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Lengo na mazumuni ya wao kuja ilikuwa kuja kumchukua mtoto wao, aidha kujua lililomkuta mtoto.
Ya lengo na mazumuni, hakuna mtu ambaye anaweza kusababisha mtu mtoto wake afungwe na aweze kuja kwa sababu kuja kujua taarifa ni ipi. Lazima anakuja kwa sababu ya nini? Kuja kumchukua nini? Mwanangu. Walikuja kwa niaba ya kumchukua mtoto wao.
Walifanikisha kumchukua?
Hapana.
Kipi kilichosababisha washindwe kumchukua mtoto?
Kuna baadhi ya sheria ambazo zilikuwa ziko tofauti na nchi.
Sheria ambazo zipo tofauti, aidha tuseme kuna baadhi ya sheria ambazo zilikuja
ziko tofauti na walivyokuja wao walikuja kwa niaba nyingine, walivyokuta huku walikuta mambo mengine.
Okay. Sheria ambayo iliweza kusababisha hadi leo hii wasiweze kupata nafasi ya kwenda na kijana wao ni ipi zaidi?
Kwanza niseme kwamba niliweza kushukuru kwa sababu ndugu zao na mtoto wa kike ni watu ambao ni wazuri na hawana nia mbaya na yule mtoto, kwa sababu wangekuwa na nia mbaya wangekwamisha yale mambo. Na lengo la wale wa ndugu kuja huku kuchukua mtoto wao ilikuwa ni kuja kuangalia si gani ya kumtoa mtoto wao kwenye, tunasemaga sisi Wabembe, mbaroni, prison, kumtoa pale kumpeleka nyumbani kwao, lakini walikuta mambo yuko tofauti. Na kama vile nieleze moja mbili tatu ya sheria ambazo walizikuta kule.
Hiyo ndo tunapendelea tu kujua. Sheria ya kwanza waliambiwa hipi?
Sheria ya kwanza ambayo alikuta kule ilikuwa ni sheria ya yule mtoto aliulizwa, unakaa wapi? Akasema nakaa Des Moines. Unakaa, tupe anwani yako, ile kama vile address. Ya akawapa address ya nyumbani sisi.
Alitoa address yako wewe?
Address yetu sisi nyumbani kwetu sisi. Ya baada ya kutoa address ikaonekana kwamba waangalie ile address gisi ilivyo ikoje. Na waliweza kuangalia ndo hivi ndo ninavyoeleza ndivyo ilivyo. Ndo kipengele cha kwanza. Serikali kama serikali iliangalia address ambayo ameitoa, wakaangalia papa papa, wakaona hii address ambayo tumeitoa kweli kuna nyumba kubwa na nzuri sana hapa Des Moines. Nyumba nzuri sana tu la walivyoangalia deposit ya ile nyumba ipo tofauti na vigezo vya serikali.
Ina maana kwamba palihitajika deposit iliwezaga kuwekwa kwa ajili ya kununua hiyo nyumba hiza.
Ndugu mtangazaji, ni kitu kimoja nataka nikwambie ukweli. Ina maana pale serikali kama serikali ni kitu ambacho wao wanajijengea. Kwa sababu nini? Wanajua kwamba eti mtu akishikwa na kesi kama moja mbili tatu, lazima aonekane ni mtu kwanza mzalendo wa nchi, hawe mtu ambaye hana kesi za watu wengi, hawe mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ambayo ni ni ya kwake.
kwake,
Na yeye alivyotoa address na kuonekana ile nyumba kweli ni ya mtu, sio nyumba ya kukopa, ni ya mtu, sio nyumba kwa sababu eti ya nyumba nimeiba, ni nyumba ya mtu ambaye ameinunua binafsi. Sasa walivyoangalia serikali kuona kama ile nyumba haijagizi vigezo na masharti ambao tunasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa, ina maana ile nyumba ilionekana kama vile deposit ndogo kidogo, yaani deposit ipo kidogo na serikali inavyojua. Ina maana serikali inajua kwamba nyumba ambayo ni halali, inajua kwamba hii ni nyumba yako, vigezo vyake ni kuanzia deposit ya dola 20.
Okay, au tuseme nisikukatikishe kauli kidogo. Tuseme hivi, labda twende kwa njia fupi ili kuweza kwa sababu hapa tunapendelea kujua ni sheria walizoweza kuzikuta pale, sawa, ambazo watazamaji na wafuatiliaji wetu wanatakiwa kufanyeje kuzijua. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako ya BG Online TV, naitwa Nicholas OG mpambanaji, nikitokea Bowling Green, Kentucky, na hapa nipo Iowa Des Moines. Sawa, hebu zisikilize sheria zilizoweza kutolewa ili kijana Ekose aweze kutoka mbaroni pale alipoweza kuwekwa. Sawa, ndugu yangu, hii ni serikali ya Marekani na ina sheria baadhi ambazo wewe kama vile mkaaji wa Marekani unatakiwa kuzizingatia. Huyo naongea naye hapa ni shemeji ya mtuhumiwa aloshikiliwa ndugu Ekose. Huyo hapa ni shemeji yake. Sheria ya kwanza umesema kwamba upande wa nyumba, ili Ekose aweze kutoka, walikuwa wanaomba nyumba iwe imenunuliwa, aidha iwe imewekewa deposit ya dala elfu ngapi, aidha dala ngapi?
Nyumba Okay, nafikiri sheria ya kwanza ili mtoto pale atolewe pale alipo mbaroni, inaonekana hawe ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ambayo imewekewa, imenunuliwa ni ya mtu na imewekewa deposit ya dola 20.
Dola 20 aiza 20,000.
Sema 20,000, dola 20,000.
Okay.
Ninavyosema 20 kama vile nimeji confuse fulani. Dola 20,000 deposit ya nyumba kuendelea mbele.
Ndio deposit iliyowekwa kwa kununua hiyo nyumba.
Lakini ikionekana nyumba hiyo ipo kwenye dola 20, 19 kushuka, haiwezi kachukulia mtu uzamana.
Asante sana.
Yeah.
Okay, na palikuwepo na hata swala la uraia hivi, huyo aliyeweza kuweka hiyo deposit awe na raia, iza hawakugusia hapo?
Nafikiri kwenye uraia hawakujua, kwa sababu walihitaji tu iwe nyumba ya mtu, hata kama awe nani, awe mzungu awe nani, lakini iwe nyumba tu ya mtu ambaye anakaa emo baada ya miaka kadhaa huko mbeleni, na baada ya hapa ameshalipia nyumba yake kuanzia dola 20,000 kuendelea kwenda mbele, ndo deposit. Hawajajua kwamba analipia shilingi ngapi kwa mwezi wala moja mbili tatu. Wanataka deposit iwe ya shilingi ngapi, iwe ya dola 20,000 kupandisha. Ina maana ikiwa 19,000 kushuka, hauwezi ukachukulia mtu dhamana.
Vizuri sana. Sheria ya kwanza hiyo. Sheria ya pili iloweza kusababisha wazazi wake na ndugu Ekose asiweze kutoka ilikuwa hivi.
Ya sheria ya pili nisema kwamba kule mahakamani walipokuwa na ilionekana kama vile ukitaka kumchukua mtu pale mahakamani, kwanza aende na lawyer. Nafikiri watu wote wanajua lawyer, mwanasheria.
Awe na lawyer, mwanasheria huyo.
Na huyo mwanasheria ndio ataenda pale kwenda kuongea moja mbili tatu ili jamaa achukulie nini uzamana.
Okay, familia walishindwa kumpata mwanasheria ambaye anaweza akamchukulia zamana.
Oh, niseme kwamba familia ilishindwa kwa sababu nini? Familia imetoka Kentucky na hapa tuko Iowa Des Moines. Na walipofika jana hiyo hiyo na wakaanza mizunguko kama moja mbili tatu, na walishindwa kwenda kuangalia lawyer, watampata lawyer wapi, na watu wengine ambao sisi kama vile wandugu tulikuwa tupo makazini walishindwa kitu kama hicho.
Muda ukuruhusu yani. Okay. Vizuri sana.
Yeah.
Na lawyer angepatikana, palikuwa panahitajika lawyer awe lawyer mwenyewe bila pesa, aidha lawyer awe na pesa.
Nafikiri labda serikali kama serikali ni unajua serikali kama hizi za huko tu Marekani, najua uwezo ukatoa mtu mbaloni bila pesa kidogo, na endapo lawyer angepatikana pangehitajika hata shilingi dola 4,000, 4,000,
Ndo walivyosema hivyo.
dola 4,000 ingehitajika pale na lawyer ili uende lawyer yule lawyer ndo angeenda kumtetelea yule jamaa pale mahakamani ili aweze kutoka. Na kuna sheria nyingine ambayo ilitoka toka pale, nataka kidogo nielezee hapa. Yeah.
Na nyingine, okay, nyingine sheria ambayo iliweza kuwepo pale ni sheria ipi?
Na sheria nyingine ambayo ilitoka pale ni endapo labda lawyer hasingepatikana na lawyer kama hajapatikana,
Yaani nyumba imekosekana.
nyumba imekosekana, lawyer hajapatikana,
Okay, lawyer amekosekana, nyingine.
tungeomba jamaa mwende huko nyumbani mkajitahidi sana mje dola 20,000,
Yaani waliombwa familia
tuletee dola 20,000 cash.
cash.
Labda ijaenea 20,000, msifike hapa, mfike na dola 20,000 mje kumaliza kesi ya mtoto wenu.
Vizuri sana ndugu mfuatiliaji, hiyo ndiyo kosa na sheria ambayo iliweza kuwekwa ili kijana wetu wa Kibembe aweze kutoka, ila imeandikwa kwenye kitabu ameshikiliwa ana kesi gani.
Yeah. Oh, kwenye kitabu pale unajua mahakama kama mahakamani uwezo ukaitwa njoo hapo uangalie hapa tumeandika kesi ya ndugu yenu ni hii hapa. Lakini baada ya kufika pale kama sisi ndugu tuweza kuambiwa ndugu yenu yuko hapo, na akaitwa akaja pale akaulizwa mbele ya familia.
Vipi, mlimuona kasha gonda gonda hivi?
Ni mtu ambaye yupo maarufu, yupo tu sana, yuko vizuri tu kama kawaida, yani hajagonda, ni siku kama kadhaa.
Ila baba alivyomuona kijana wake alionekana akiwa kwenye hali gani?
Ya baba alivyomuona kijana alikuwa na masikitiko, kwa sababu unajua mtu kama tuseme Wabembe wa Bondo, mtu akiwa ni unaona nimesema kitu kimoja kama vile Mbembe na Ngena.
Ungesogea kidogo.
Walisemaga eti shina mwana wa mwana Mbembe na Ngena, Wabembe ndio walisemaga hivyo. Ina maana mtu hata kama ni mtoto wako yukoje, ukisikia amefungwa, maana jela sio, yani sio nchi ambayo tunaizoea kama hivi kama tunavyoishi hapa Des Moines.
Jela na kaburi ni kweli eh?
Ni kama sawa sawa tu. Ya ukiona mtu amechukua hatua ya kuchukua mtu kumpeleka jela, ina maana ni nusu kufa, ni kama vile nusu kuua mtu.
Okay.
Ya no, sisi wao Wabembe wa Bondo hatuzoee kama vitu kama hivyo mea. Kwa hiyo
Oya, moja ndio. Moja kati ya taarifa ambayo tumeifuatilia kwa kina na kuja kuitoa ni kama na hii hapa. Neno moja kwa wafuatiliaji wetu na jamii la Waafrika wote kiujumla, pia likiweza kuendeshwa na kusimamiwa na wenye tukio hili ambalo ni kabila la Wabembe, ungewaambia neno gani? Aweza ungewahusia neno gani kuhusiana na hili?
Oh, mimi ni Mbembe, mimi ni Mbembe Mbondo na sijawahi kuwa na tukio yote ile hapa.
Na mwanadamu yeyote ule. Na ningeomba tu kuwasihi watazamaji wetu na Wabembe wa Bondo ambao wanaishi maeneo yote Marekani mzima kwamba vitu kama na hivi ni vitu ambavyo ni vya kukaa chini. Kwa sababu nini? Ukiona tukio kama hili hapa, inabidi tukae chini kabla ya kufikishana mahakamani au kwenda kituoni chochote kile. Tukae chini sisi kama sisi. Na maana kama vile mfano, tuseme kitu kimoja mfano. Yule ndugu aliyeshika hatua ya kuchukua simu na kupigia polisi, angechukua tu kusema kwamba eti, huyu ni mtu ambaye ni wewe ni nani? Ni Mbondo. Ni Mbondo. Ndugu babako nani fulani? Unaishi wapi? Sehemu fulani. Hapana. Ngoja tupigie ndugu zako waje hapa. Angechukua hatua ya kufanya kitu kama na hicho, kingesaidia hata Wabondo wetu wengine kufanya nini? Kupata maarifa mengine, kwa sababu ile kuchukua hatua ya kusema kwamba eti nipigie polisi moja kwa moja ndio kitu ambacho tunajifunza sisi Wabondo. Kwa nini tuchukue hatua? Ukiona tukio moja mbili tatu upigie polisi moja kwa moja, na sisi tuna emo ya Mbondo. Hivi maana ya emo ya Mbondo hapa Marekani ni nini?
Hilo ndo swali mojawapo ambalo Wabondo tunatakiwa kulijua. Ila kwa kumalizia kabisa, swali moja la kizushi, na swali hili litaondokana aidha litatokana na maneno yaloweza kutembea sana kwenye audio ile pale. Hivi haraka haraka, kwa sababu audio ile pale inasemekana kwamba binti huyo alikuwa ameshaanza kumtumia wanaongea naye kwenye simu, muda mwingine hadi wanatumiana hadi picha za utupu nini, sawa? Hivi haraka haraka, mwanaume mwenzio akikuomba picha ya utupu unaweza ukamtumia?
Mwanaume mwenzangu mimi?
Kukuomba picha ya utupu.
Mwanaume mwenzangu mimi? Siwezi nikampa.
Mwanamke kwa mwanamke umesha kusikia wanatumiana picha za utupu?
Wala sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Tuseme nini kwa hili? Hawa watu wawili ambaye ni shemeji yako na bimdada huyu ambaye hajafahamika ni nani, walikuwepo kwenye mahusiano, haiza hawakuwepo kwenye mahusiano?
Mimi nasema kwamba sijui kwa sababu nini? Shemeji yangu baada ya alivyofika hapa mara ya kwanza, aliniambiaga kabla hajafika aliniambiaga shemeji, mimi nina mchumba. Ndivyo alivyoniambiaga, useme tu ukweli. Mimi Hajaniambia ni nani.
Ila hajakwambia ni nani.
Nina mchumba.
Naitwa Nicholas OG.